Yesu amenituma nije kufanya kazi maalum na nitoe tangazo maalum
Jesus has sent me a special work and to give declaration special
Oh yes.
kanisani na Tanzania.
Oh yes, my Father.
church and in Tanzania.
Sasa ni muhimu sana ukayaweka mambo yote pembeni ili uruhusu mapenzi ya Mungu yapenye na yaingie katika maisha yako, kwa sababu na uhakika kitakachobadilisha maisha ya mtu ni kile kinachotoka madhabahuni mwa Mungu.
Now it's very important so as you can allow the will of God to penetrate. Welcome.
Amen.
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 Sometimes kuna vitu ambavyo tunatarajia na tunataka vitokee katika maisha yetu, lakini still bado Mungu ndiye anayejua kitu sahihi ambacho akikupa maisha yako lazima yaende vizuri.
The thing must move smooth.
Kwa maneno mengine, sio lazima huyo anayekusema vibaya afe, lakini ni lazima ubarikiwe ili ageuze maneno yake akuseme vizuri na sio kukusema vibaya.
One gossiping, but speak good of you and not bad.
Amina. Ongeza makofi ya ushindi.
Amen.
Using'ang'ane tu viondoke.
Don't be strong.
Sometimes tafuta maisha ya juu
Thank you.
Other times look for
ya kutofautiana na wao.
Oh yes.
to be distinguished.
Amen.
Amen.
Ukifanikiwa kutofautisha maisha yako na ubaya, mambo mazuri lazima yaje kwako.
When you distinguish your life from good things must come.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Jesus. Kuna ngazi ya kifalme
There are ladders, kingly ladders,
Oh yes.
ambayo imeshuka
Oh yes.
that has dropped
katikati ya madhabahu ya Mungu,
in the midst of God's altar.
Oh yes, my Father.
na hii ngazi imekuja kutengeneza kitu kinachoitwa
And this ladder has come to make something called
level nyingine.
Oh yes.
next levels.
Sema amen.
Saying there is something that go up, and when it goes high,
Kuna kitu kitapanda, alafu kikipanda kuna jeshi linapita.
there is an army that passes.
Oh yes.
Kuna watu watatolewa chini, watapelekwa kwenye eneo fulani.
The people will be removed from down to certain area.
Baada ya hapo kuna watu watashughulikiwa.
Their people will be dealt with.
Glory to Jesus.
Hallelujah. Don't I say this ladder has come to rise people.
Nimesema hii ngazi imekuja kunyanyua. Ukisha tofautishwa na wao, kitakachopita
When you're distinguished from them, what will pass through there?
wataomboleza milele.
They will mourn forever.
Amina.
Nisikilize, ni tabia ya Mungu
Listen, it's God's character
kukutofautisha kwanza na maadui zako,
to distinguish you first from your enemies,
Oh yes.
alafu awashughulikie vizuri.
Oh yes.
and then he deals with them perfectly.
Ongeza makofi ya ushindi.
Ni tabia ya Mungu
Oh yes.
It's God's character
kukutenganisha na mabaya,
to separate you from evil
Ndiyo.
ndio aondoe mabaya.
so as he can remove evil.
Oh yes.
Kwa hiyo hichi kitu ni tabia ya Mungu.
So the thing is God's character.
Sasa leo ni agizo maalum
Oh yes, my Father.
Now today is a special
la kutengwa na ugonjwa ili afya ije,
separated from sickness as
Amina.
ya kutengwa na umaskini ili
Napokea.
be separated from poverty so
pesa zije,
Napokea.
ya kutengwa na uchawi ili utumishi wa Mungu uje,
as money can come,
Napokea.
ya kutengwa na masengenyo ili heshima ije.
Ndio.
so as honor can come.
Napokea.
Pigia Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus. I receive it.
Hebu angalia jirani yako, mwambie ukitoka hapa leo
Look at your neighbor and tell them when you come out from
Kutoka hapa leo.
alafu akakutumia message, naomba tuachane,
here today, and they send you a
Tuachane.
mwambie it is okay.
message, tell them sawa.
I mean, it's okay. Ongeza makofi ya ushindi. Hey.
Yeah.
Oh yes.
Sema amina, sema amina, piga kelele. Soka pa pa pa.
Ah.
I receive.
Oh yes.
Leo nimekuja na special anointing,
I receive it.
I have come with special anointing,
na hiyo mafuta inaitwa mafuta ya mapokezi.
and that is called the anointing of reception.
Napokea.
Yaani nawasogeza kwanza pembeni, alafu napiga shaba.
I put them aside and I strike them down.
Oh yes. Glory.
Nisikilize, hata kwenye nchi mtaona vurugu, alafu mnaona mtu.
You just find they're blessed aside and the person rise.
Ah. Glory to Jesus.
And listen, you just say,
Nisikilizeni Watanzania, yaani mtaona tu party kitabu.
Ah, yeah. Glory to Jesus.
hallelujah.
Mwambie jirani yako kuanzia sasa hivi
Tell your name from today, neighbor.
Kuanzia sasa hivi
kaa vizuri.
kaa vizuri.
Position yourself very well.
Pe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Hallelujah.
Leo ni tarehe 3
Today is 3rd
mwezi wa 12,
of December.
Oh yes.
mwisho wa mwaka
The end of the year
Oh yes.
unakaribia.
is near.
Lakini ngoja nikupe message.
But let me give you,
Siko kinyume na dunia, Siko kinyume na dunia, lakini nabii ni muonaji
I'm not against the world. I'm not against the world.
Oh yes.
But a prophet is a seer.
na ni mtafsiri wa ufalme wa mbinguni
And is the interpreter of the heavenly kingdom
Oh yes.
kwa habari ya masuala mengi yanayomhusu mwanadamu.
concerning a lot of issues that concern.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Na moja ya kazi ya nabii ni kutafsiri nyakati na majira sahihi.
Oh yes.
The work of prophet is to interpret right
Moja
Kazi.
season.
ya kazi ya prophet ni kutafsiri kitu kinachoitwa nyakati na majira.
One of the work is to interpret season.
Kuna kitu kinachoitwa matengenezo.
There is something called innovation.
Kuna kitu kinachoitwa nini?
Matengenezo.
Matengenezo. Kuna vitu vipi ambavyo vimekusudiwa na Mungu
The new things that have been purposed by God
vitokee katika nchi hii na katika kanisa lake.
so appear in this and in this church.
Kuna kitu kinachoitwa new beginning.
There is something called mwanzo mpya.
Oh yes.
Sasa naomba mnisikilize.
Now listen.
Hakuna wakati ambapo watu wengi watapata changamoto wasiokuwa na utukufu wa Mungu.
There are no times that most of people get challenged without God's glory.
Hebu naomba utoe sauti, sema utukufu wa Mungu.
Say God's glory.
Utukufu wa Mungu.
Watu ambao hawana utukufu
People
Mungu.
wa Mungu watapata shida kubwa sana.
without God's glory will be very troubled.
Na ndio maana nikasema kuna wengine lazima wapigwe,
That's why I say the others that must be brought down.
alafu kwenye machozi kuna watu wataona fursa,
Oh yes.
And in tears, people will see opportunity.
na mmoja wa huyo mtu ni wewe.
One among that person will see, I receive it.
Amina. Napokea.
Sawa?
Oh yes.
Eh?
Oh yes.
Sasa nisikilize vizuri.
Listen carefully.
Kwa hiyo watu watachanganyikiwa wengi, kwa sababu kuna kundi la malaika ambalo nimeliona.
People will be confused because there's a group of angels that
Oh yes.
Kundi la kwanza ni kundi la malaika wanaoitwa makerubi, wanaketi kwenye enzi ya juu ya ufalme wa mbinguni.
the first group is the group of the angels that are called, they sit on the high throne of God.
Amen.
Amen.
Lile kundi
That group
limekuja kwa kazi maalum, na nilipowaona walikuwa wanashuka wakiwa na ngazi ya dhahabu, wakashuka mahali patakatifu pa patakatifu pa Bwana
has come for a special work. And I saw them come with a golden lamp.
Oh yes.
And the holiest of holies
hapa duniani.
Oh yes.
here on earth.
Nafikiri mwenye akili ananielewa nazungumza kitu gani.
I think the wise one is understanding.
Oh yes, my Father.
Baada ya ngazi kushuka, niliona watu ambao wanapewa neema ya
After this ladder, I saw people that are given grace to rise.
Amina.
sema amen.
Say amen.
Amen.
Lakini baada ya neema hiyo niliona vitu vibaya sana.
But after that grace,
Kwanza moja, niliona mvua ya hatari.
I saw rain, dangerous rain.
Hebu sema mvua. Nimeona mvua imenyesha ya hatari, yaani mafuriko yasiyokuwa ya kawaida, yaani ilikuwa ni piga parangana.
I saw a dangerous rain, extraordinary flood. It was very bad.
Lakini wale watu ambao walikuwa na alama ambao nitawaonyesha baadaye kidogo, simpigie Yesu makofi kama unanielewa.
But those people that go clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Niliona mafuriko makubwa sana ya mvua, yaani inasomba watu, yaani ilikuwa ni majanga.
I saw floods carrying people.
Baada tu ya ile ngazi kushuka na wale watu kupandishwa juu kidogo.
After that flood, those people
Lengo la ile ngazi ni kuja kuwatofautisha hawa watu na watu wengine wenye utukufu wa Mungu, ambao kinara cha Mungu kilikuwa juu ya nyuso zao.
was to distinguish from others. That the lamp of God
Na ndio maana nimetangaza mapema kwamba leo ni siku ya kurudishiwa nyota ya uso.
the day to restore the star of your face.
Amina.
Kuna kitu ambacho kinatakiwa kitokee,
There is something that,
Oh yes.
na sitaki ukutwe kwenye nira za adui katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
amen.
Mtamjua mbaya
You
Ndio.
na mtamjua mwema,
know and
Ndio.
aliyeitwa na Mungu na anayeigiza wito.
the one
Oh yes.
dramatizes the call.
Glory.
It is our time.
Closer.
Anayeigiza mtamjua, na aliyeitwa kweli mtamjua.
The one that is dramatizing, you will know. And the one who's called truly, you will know that.